Watafiti wa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA wamegundua mkojo wa paka unafaa kutumika kufukuza panya mashambani na tayari majaribio yake yamekwisha onyesha mafanikio. Robert Mayungu ana maelezo zaidi.
Kutokana na hasara kubwa walioipata wakulima wengi hapa nchini, Chuo cha Sokoine cha Kilimo SUA cha mkoani Morogoro wamekuja na njia mbadala ya kuhakikisha kwamba wadudu waharibifu kama panya wanaondolewa katika mashamba ya wakulima.
Kama tunamhitaji panya, kwa hiyo hamna haja, tukaona kwamba hamna haja ya kumuua sana, bali tuje na teknolojia mpya ambayo inaweza kumfukuza tu kwenye maeneo hiyo yale ya mashamba ya wakulima, lakini awepo anaishi sehemu hizo. Kwa hiyo tukaja na wazo la kutumia mkojo wa paka. Kwa nini mkojo wa paka? Kwa sababu panya analiwa na paka, kwa hivyo vyovyote vile anajua harufu za paka ambaye anamuwinda. Kwa atamuogopa kwa kumuona kwa sura au kwa kumuona kwa harufu, kwa kunusa harufu yake kwamba yuko paka kwenye maeneo hayo.
Lakini niliweza kuongea na baadhi ya wakulima ambao wengi walisema huenda panya hawa wameletwa na watu, lakini nimeongea na Profesa Mulungu kutoka chuo cha Sokoine SUA ambaye anabainisha uwepo wa panya hawa kwamba panya hawa wanatokana na kitu gani.
Wengine wanaweza kusema kabila fulani lilihamia hapa ndio wameleta panya. Wengine wanaweza kusema kwamba chifu amechukia kwa sababu tulifanya hii na hili kijijini. Lakini mlipuko wa panya kama ninavyoeleza ni kwamba unategemea sana mvua za vuli zikiwa nzuri. Sasa mvua za vuli zikiwa nzuri, wale panya ambao wamezaliwa kuanzia masika wataingia kwenye mfumo wa mvua za vuli ambao wanao kwa kipindi hicho watazaa. Kwa hiyo ukijumlisha idadi ya panya waliozaliwa wakati wa masika na waliozaliwa wakati wa kivuli ndio inayosababisha mlipuko wa panya.
Nimekuwa na swali la kumuuliza profesa, katika utafiti wao watatumia kukamata paka ili kupata mkojo wao?
Lengo letu ni kutengeneza dawa inayofanana na mkojo wa paka.
Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.